Kaka. Kaka. Kaka.
Kibona?
Kaka, kule chumbani kwako kuna majini. Naogopa kwenda kulala peke yangu.
Wewe. Si tupo mwaka wa 5 hapa. Hayo majini yametokea wapi? Na utaratibu gani unaingia chumbani kwa kakako? Unaingia bila hodi. Ukimkuta hajavaa nguo huyu.
Ufi kuna majini nimeyaona. Siwezi kwenda kulala peke yangu. Yaani bora tulale hapa hapa wote.
Ulale na nani? Toka huko. Toka!
Eish.
Naogopa.
Maria, kwani hujawahi kulala na ukaota ulivyokuwa mdogo? Na sio dogo tu, hata ukubwani. Mara ngapi unalala unaota? Hili jambo la Kibona lisikushtue sana. Inawezekana Kibona bado ni mdogo, alafu chumbani analala peke yake. Kuogopa ni jambo la kawaida. Kibona, itabidi ulale hapa ili usije tena ukaingia kwa makelele kutustua, sawa? Mama ameniogopesha. Alafu Maria, nimepitiwa na usingizi ghafla, alafu umeshindwa kuniamsha kulala nivae hizi nguo, nimelala nguo hizi. Mbona kama umenichukia? Mpe. Thank you. Nimepitiwa na usingizi hapa. Lala sawa.
Njoo sasa. Njoo. Njoo. Sasa kuna majini kule. Na usimame hivyo mpaka asubuhi.
Sasa unanisukumia nini? Mimi kosa langu liko wapi hapo?
Yaani mdanganyage huyo kakako huyo ambaye anakuona kama wewe mtoto. Najua sana unaigiza. Mtu mdogo una madrama sijui ya nini. Kaa.
Nishakuzoea maneno yako hayo kila siku. Na kwamba bora ulale maana muda wenyewe ushaenda sasa.
Kaa chini.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, wenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa Kibona. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya, haiko sawa.
Hey, majini. Kwa Kibona. Umefuata nini hapa?
Nimekuletea shuka kwa sababu hapa mbu zinakung'ata, isitoshe kuna baridi, ujifunika shuka.
Sikujua nini. Yaani utu uzima wangu wote wewe, lakini nimeogopa. Kalala. Hebu nipe shuka. Nafaa vizuri. Maana hapa kuna mbu. Utu uzima wangu wote wewe nimeogopa. Nenda kalale.
Lakini kaka, si bora tulale yote hapa.
Bwana, acha mambo ya utani utani wako sio ushaanza. Una raja hapa. Sisi ndio nimekupisha chumbani huko. Nenda kalale na Maria.
Sasa hivi mwenyewe hata anipendi, ananisukuma sukuma, mimi nitaanguka.
Si unajua sijui ana tatizo gani. Hawezi kuanguka bwana. Kavumilia, vumilia wifi yako kalale. Sawa. Nenda sasa. Mbona kama hutaki? Kuna shida?
Sawa kaka, ila mimi naogopa.
Nenda hivyo hivyo. Usijali. Utakaa sawa. Nenda. Nenda.
Sasa mdogo wangu, nisikize kwa makini. Kuna sheria nilisahau kukupa na wala uzijui, ambazo unatakiwa uzijue. Kwanza, utaratibu wa kazi hapo unahitajika kunisikiliza mimi tu, kwa sababu mimi ndo mzoefu wa hizo kazi. Sijui unanielewa? Sheria ambazo nataka kuzifuata ni hizi mbili. Sheria ya kwanza, ukikutana na mwanaume tu hakikisha mnavaa kinga. Sijui umenielewa? Tena kinga ni muhimu. Usifanye masiara katika swala la kinga. Alafu sheria ya pili, unapoenda huko kwa mwanaume, hela atakayokupa mimi nachukua 50%. Sijui unanielewa?
Sawa bosi, haina shida. Mimi nakusikiliza wewe tu bosi wangu.
Sasa kajiandae, maana kuna mteja huko anakuja. Kuna baadhi ya vitu atakufundisha ambavyo hujawahi kuvifanya. Mwanzo vitakuwa vinauma, ila baadaye utazoea tu. Hebu simama nione kwanza kama yaliyomo yamo. Ewa, ai, anaenda kujifaidia. Basi kajiandae, tusimcheleweshe mteja.
Sawa bosi.
Aya, sawa. Ah! Hehe. Toto hilo, sisi zangu hizo. Jiandae mwaego. Tapiga hela mimi. Mtoto anaelewa, ametulia. Hata kunizidi hadi mimi huyu.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho,
Wewe umesimama tu hapo?
Nimesimama tu na kuangalia nafanya mazoezi.
Yeah, ananyosha viungo.
Yaani kaka una nguvu, unapiga push up nyingi hivyo. Unaonekana unaweza wewe.
Yeah.
Kaka.
Niambie.
Mimi nataka unifundishe mazoezi nitoe ile hapa.
Kibora na upendagi kushindwa. Kila mtu kafanya na mtu kafanya. Asogea hapa. Mbona kama huna tumbo sasa?
Ili hapo kaka, sina ilivyokuwa kubwa ile la chini.
Haya. Watu nyoshe. Haya, lala. Inuka. Twende. Inuka. Haya, niachie. Shuka mwenyewe. Shuka mwenyewe. Twende. Ah. Haya, lala, lala chini. Lala chini.
Nilale kabisa.
Push up. Haya, inama. Nyanyuka. Twende. Nyanyuka. Nyanyuka. Simama. Unajisikiaje hapo?
Kaka. Kumbe nauma tena kaka, lakini nasikia la.
Unaweza? Twende, shuka. Nyanyuka. Twende. Sasa hapa nakuachia mwenyewe. Shuka twende. Taratibu, niachie. Taratibu. Taratibu. Si unasikia mpaka viungo vimelia. Haya, tulia. Fanya hivi, shika. Haya. Fanya hivi.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kumisi mpenzi.
Kwa hiyo siku hizi umeanza kufanyishana hadi mazoezi.
Tulikuwa tunafanya fanyia mazoezi hapa, tunanyosha viungo. Si unajua kukaa ndani muda mrefu kunachosha.
Mbona haya mazoezi hujawahi kunifanyia mimi mke wako? Tangia umenioa sasa ni mwaka wa 5.
Na nikimwangalia Kibona kitambi hana, mimi mke wako na kitambi, ilipaswa mimi ndo nifanyishe hayo mazoezi. Inakuwaje kwaje hiyo?
Wewe hujawahi kuniambia nikufanyishe mazoezi. Kwanza sijawahi kuona hizo mada za mazoezi tangia nikae na wewe. Alafu Kibona kaja hapa nikutana nafanya mazoezi hapa, akaniambia anaomba nifanyishe mazoezi. Sikuwa na haja ya kukataa sababu ni ndugu yangu tunakaa naye. Kwa nini nikataa? Kuna ubaya hapo Maria?
Unajisikiaje unavyomshikashika hivyo Kibona? Ukanikuta mimi nipo na gym trainer na unanishikashika hivi hivi kama unavyomfanyia Kibona, utajisikiaje?
Ushasema na kushikashika hapa, tushikane. Tunafanya mazoezi. Uje tukuta tunashikana au tunacheza mziki. Tunafanya mazoezi na mazoezi inabidi mtu umshike, umnyanyue, umrudishe chini, umpe nguvu. Kwa hiyo tushikane. Nadhani umenielewa.
Bana kaka, tuendelee na mazoezi, unanitoa kwenye modi bana. Yaani nataka kaka unifanyishe mazoezi ili tumbo yote liishe. Yaani nataka atakayenioa. Niwe atakavyoniweka nakaa. Sio mtu naoa mtu mnene mnene tumbo tumbo. Sasa hata kumbeba sio sana kuvunja hiyo.
Naweka kimya. Wewe Kibona. Alafu unaangalia na vitu vya kusema. Sio kila kitu unalopoka tu. Umeelewa? Babe, kwani umechukia? Hmm? Sikia sasa. Leo nataka niingie jikoni mwenyewe. Nikupikie ni chakula gani? Basi kama hutaki kuongea, nitakupikia wali nazi, alafu na samaki, si ndio? Furahia basi na hata kama sijui kupika basi leo nitajifunza tu kwa ajili yako. Umefurahi? Nakupenda.
Hivi kwa nini Kibona tangia amekuja kwenye hii nyumba amani hamna? Nyumba yangu imekuwa ya moto. Anapewa thamani kama mke. Hivi huyu Kibona ana dhumuni gani na ndoa yangu? E Mungu, naomba nisaidie kwa hili jaribu nalolipitia, maana peke yangu siwezi. Naona nashindwa. Sawa, ngoja mvua tuache inyeshe, tuone panaporudi.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi. Wamekuwa wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda. Au uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, hayazo maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha oh, ilili maisha oh, hayazo maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha maisha
Nisaidie Mungu wangu, mume wangu mbadilishe, arudi kuwa kama zamani. Nampenda sana mume wangu, lakini amebadilika, hataki hata kuniona. Nakuomba Mungu wangu, hii mitihani ni mizito sana kwangu, naomba nipunguzie. Saidie Mungu niivuke.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi.
Nimekuwa kushindia mikate kila siku.
Wamekuwa wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda. Au uchawi oh, uchawi oh, uchawi lolili maisha oh, hayazo maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha oh, ilili maisha oh, hayazo maisha, naishi naisha naisha, Lolili maisha, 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 maisha.
Umenikimbia wazee kama sitakukamata. Hauwezi kwenda popote. Sehemu yoyote ile lazima nikuone.
Nafikiri mimi mwenyewe nakuogopa. Au nitoe simu?
Sehemu yoyote pale ukienda lazima nikuone.
Kwenda. Ala? Nafikiri Masai naogopa. Masai naua simba. Wewe unacheza na misimu ya Masai? Sha. Wewe kucheza na masimu ya Masai. Masai naua simba afu sembuse wewe mtoto mdogo nasumbua.
Walitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi kibona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa kibona. Haiko sawa, hii sio sawa, kibona.
Kibona nimechelewa kidogo lakini okay. Naenda zangu kuangalia mpira, kwa hiyo kaa kwa kutulia. Sawa? Usije ukambugu wifi yako. Umeelewa lakini nachokwambia.
Yaani miguuni mikucha yako ni mirefu na mikononi pia.
Kwa wanaume ni kawaida bwana, sio sisi wanawake muda wote kujiremba lemba. Kwa ni kitu cha kawaida kuwa na kucha ndefu mwanaume, si unajua?
Kaka, naomba nikukate sasa hivi.
Hebu Kibona niache bwana, mimi kawaida mpira nachelewa.
Bana kaka.
Tatizo lako Kibona, uking'ang'aniaga mambo utakai kuiacha.
Yaani siwezi kukuruhusu utoke umependeza hivi like mikucha mikubwa hivi kweli jamani.
Kwa unatakaje sasa?
Naomba nikukate.
Kama unakata basi ukate haraka haraka, mimi sitaki unicheleweshe.
Sawa.
Mpira wenyewe ushaanza sasa hivi. Kibona wewe.
Yaani kaka, hii mikucha mirefu hivi na maana mke wako hakuoni au?
Acha kujipaisha basi. Wewe bado ni mtoto sana. Unakusema sijui kwa wewe kujilinganisha na mke wangu mimi sipendi. Kwanza swala la kuongelea mke wangu ukiwa na mimi sipendi. Sipendi hicho kitu. Sipendi kumhusisha Maria kwenye vitu ambavyo havina msingi. Wala kujilinganisha wewe na Maria sipendi. Kwa hiyo tabia sipendi ijirudie.
Ni mke wako na kufanya hayo yote ni majukumu yake. Kwa nini ashindwe? Mimi ndio maana siku zote nakwambia yule mke wako hajafundwa. Oh, watu kama sisi, mimi nimefundwa kaka, najua majukumu yangu yote. Yaani nahakikisha nakutreat vile unataka.
Kwanza swala la kuongelea mke wangu ukiwa na mimi sipendi. Sipendi hicho kitu. Sipendi kumhusisha Maria kwenye vitu ambavyo havina msingi. Wala kujilinganisha wewe na Maria sipendi. Kwa hiyo tabia sipendi ijirudie. Nini wewe?
Kaka mdudu.
Eh? Wewe?
Mdudu kaka.
Wapi? Wapi?
Kaka huko mgongoni.
Wapi usinishike? Wapi? Wapi?
Kaka
Hebu tulia sasa, tulia sasa.
mtoe kaka.
Mbona sio ni mdudu bwana, tulia bwana, sio.
Kaka mdudu.
Wewe mdudu uko wapi? Mbona sio ni chochote
Mgongoni
Jamani
sasa wewe?
kaka mkono.
Brighton, nini tena sasa hivi jamani mnanipigia kelele mimi nimelala.
Kibona anasema anasumbuliwa na mdudu, hebu muangalie.
Hivi nyinyi huyo mdudu unajua nyinyi kesi yenyewe inanishinda. Brighton inanishinda. Yaani Kibona analeta vituko ukiwa na wewe tu. Mbona hivyo vituko akiwa na mimi sivioni?
Kwa unamaanisha nini? Unataka kumaanisha nini?
Brighton, unajua mnanichosha.
Kwani wewe usoniaga unaenda mpirani, kilichokufanya ukae hapo chini ni nini? Brighton, mimi nachoka.
Maria, hebu njoo muangalie Kibona bwana. Huyu kuna nini kwa shwashwa hivi sio bure. Eh? Mpaka mtu anakuwa hivi unamuona kwamba ni chizi, hana akili, si ndio? Hebu njoo muangalie basi.
Haya dada. Sona mdudu eh? Sasa twende ndani nikakutoa huyo mdudu.
Kaka namtoa mwenyewe.
Sona mdudu.
Namtoa mwenyewe.
Sasa mbona unamvuta kwa nini?
Sona mdudu, sona mdudu.
Sasa kwa nini unamvuta hivi?
Sasa nataka nikamtoe huyo mdudu.
Ah, kama ndio hivyo mwache.
Haya. Mtoane mtu na kakake mdudu.
Kibona. Hebu mzoee wifi yako. Umeelewa? Wewe. Huyu mdudu alikuwepo kweli au ni nini? Basi sikuelewi nawe.
Ndio alikuwepo.
Huyu mdudu gani unamaanisha?
Si mdudu tu, mdudu amenipitia. Kwani wewe kaka unamaanisha mdudu gani?
Namaanisha mdudu gani? Wewe si unasema mdudu sio mdudu, wewe ndio uniambie unamaanisha mdudu gani? Mdudu gani unamaanisha? Mbona unaonekana mdudu unasema mdudu yuko wapi?
Ni mdudu kaka, yani mdudu mdogo.
Ngoja. Nenda kaoge bwana wewe. Bwana wewe kwenye mpira mimi.
Nafsi yangu ina wasiwasi, kila nikiwaona moyo unaenda kasi.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Wewe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua. Vumilia